Kuwa wana wa Mungu. Unaposoma Mathayo, hiyo ndio ya mwisho msomaji ausomi. Yohana 1 mstari wake ni wa 12, samahani, 12. Wale wote waliomwamini walifanyika kuwa watoto Alafu 15 7 Yesu anasema pasipo mimi hamna jambo lolote, mkiomba jambo lolote.
wa Mungu.
Asante, tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo upewe sifa na utukufu. Tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umetukumbusha na kutujulisha tumaini letu na katika imani yetu kwamba tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya ambayo imeandaliwa na kwa watakatifu. Na baada ya hii nchi mpya, nchi ya zamani kutoweka na mambo kufanywa kuwa mapya, Baba, watakatifu wataurithi ule mji ambao ulienda kuandalia kutokana na kitabu cha Mathayo cha Yohana 14 mstari wake wa kwanza kuteremka. Mungu wetu tusaidie tusije tukapatikana katika kundi linalozungumziwa katika Ufunuo 22:15, wale watu ambao hawataweza kupata nafasi ya kuingia katika ule mji wa ahadi Yerusalemu. Tusaidie kila mmoja wetu, Mungu wetu, ili tuweze kuwa katika list ya wale wote wanaokubalika kuingia katika mji wa Yerusalemu. Tunajua matukio yote yanayoonekana katika uso wa dunia yanadhihirisha wazi kwamba katika ile ahadi uliyoitoa hivi karibu inatimia. Unapoandaa wana wako kwa kuwatia muhuri na majina yao kusalia katika kitabu cha uzima, tunaomba uweze kutujumuisha Mungu wetu ili tuweze kupata nafasi ya kuingia katika ule mji wa ahadi. Tumaini letu na familia zetu, Mungu wetu, ni kwamba tuwe miongoni mwa wale ambao watakaopata nafasi ya kuingia katika ule mji mtakatifu. Katika mpangilio mingine ambayo inayosalia, tunapoendelea kuwa katika masaa matakatifu, unapowatakaza na kuwabariki wana wako, Mungu wetu, tunakulilia na tunakuomba uwe juu yetu. Walimu wetu watakaosimama na kutumika kwa sehemu mbalimbali, Mungu wetu jidhihirishe kwao ili tukuone zaidi mno. Mungu wetu, tusaidie katika ibada hii isije ikanyakuliwa na yule mwovu shetani, maana kazi yake na vita aliyokuu na wana wako ni kuchanganya na kuharibu ibada. Baba Mungu wetu, tawala malaika wako wasingire eneo hili, watoto wetu wawe watulivu, wazazi, watu wazima kwa jumla, utusaidie tuweze kusikia kutokana na wajumbe wako umeandaa kwa siku ya leo. Upewe sifa na utukufu, ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.